Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kuhusiana na jezi mpya, jezi ambazo zitakwenda kutumiwa kunako ligi kuu ya NBC, mashindano ya ndani kama Azam Sports Federation Cup, bila kusahau mashindano ya Ngao Jamii, bila kusahau kwa upande mwingine jezi mpya za klabu ya soka ya Simba Sports Club zitakwenda kutumiwa katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu mpya 2023 2024. Kumbukwe klabu ya soka ya Simba kwa sasa wameweza kumbadilisha mzabuni ambaye anakwenda kuzitengeneza jezi hizi, ambapo hapo awali Simba walikuwa wapo na Fred Vunjabei na mkataba wake umemalizika, lakini Simba wameweza kuingia mkataba na Sunderland Only One, ambapo Sunderland Only One tayari wameshazileta jezi za klabu ya soka ya Simba hapa nchini Tanzania. Na kwa mujibu wa Ahmed Ali ni kwamba mzigo wa jezi za klabu ya soka ya Simba, supplier huyu basi kwa upande mwingine ameleta mzigo mkubwa sana hapa nchini Tanzania, kwa maana kwamba mshabiki wa Simba kila mmoja ana uwezo wa kununua jezi zaidi ya 1000 na mzigo usiishe. Kwa hiyo jezi mpya za klabu ya soka ya Simba tayari zimewasili nchini Tanzania. Simba wanataka kuzindua jezi zao mapema ili ziweze kuuzwa mapema ifikapo kilele cha siku ya Simba Day. Basi mashabiki wote wa Simba wawe tayari wameshapata jezi mpya, bila kusahau wachezaji wao wapya watawatambulisha wakiwa ndani ya jezi mpya ya klabu ya soka ya Simba. Sasa za ndani kabisa kuna jezi mbili zimeweza kuvuja, ambapo jezi hizi zinakadiriwa kwamba huenda mojawapo ndiyo jezi mpya ya klabu ya soka ya Simba ya nyumbani kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Jezi ya kwanza ambayo imeonekana kwamba huenda ikawa ni jezi mpya ya klabu ya soka ya Simba, basi ni jezi ambayo inaonekana katika video yetu. Ni jezi ambayo ukiiangalia ina rangi nyekundu, lakini katika kola imechanganyika rangi nyekundu na rangi nyeupe, na katika mikono basi kuna rangi nyeupe na ufito wake basi una rangi nyekundu. Na jezi ukiiangalia ina nembo ya Mo Extra kama inavyoonekana, ina logo ya Mbet na Simba, na ukiangalia material ya kitambaa ameweza kutengenezwa basi ni material ambayo ni material G kabisa ya cotton kwa ajili ya kuitengenezea jezi, na ukiangalia ni jezi ya kwanza inayoonekana, lakini jezi ya pili huenda ikawa ni jezi ya nyumbani ya klabu ya soka ya Simba, basi ni jezi inayoonekana katika video yetu ikiwa kama ile ambayo tumekwambia hapo awali, lakini hii tofauti yake katika mikono ni jezi nyekundu, na ukiangalia katika kola ina ufito mweupe na mwekundu, na katika mikono mwishoni huku kuna ufito mweupe na mwekundu, na ukiangalia na logo kama kawaida mdhamini Mbet hapo, Mo Extra na Simba Sports Club katika ubavu wa kushoto. Hizi ndizo jezi mbili ambapo inasemekana mojawapo huenda ikawa ni jezi ya nyumbani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa msimu wa mwaka 2023 2024. E bwana, kama ni mdau wa Simba, mshabiki wa Simba, hebu nenda eneo la comments ka comment kwa upande wako, kati ya jezi namba 1 hii yenye ufito mweupe katika mikono na hii hapa jezi ya pili ambayo ni nyekundu mwanzo mwisho, kwa upande wako jezi ipi umeiona nzuri? Ni jezi namba 1 ama jezi namba 2? Shuka hapo chini ka comment. Asante, bye bye.